Karibuni tu Mheshimiwa Rais ameteuliwa na mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC kuwa mwenyekiti wa kamati ya SADC na Troika inayoshughulikia ushirikiano wa kisiasa, ulinzi na usalama. Hii ni heshima na sifa kwa kiongozi mahiri. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ufupi sana, haya ni baadhi ya mambo ya kiuongozi yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Nipende kusisitiza kwamba katika kutunuku hadhi hii tumejikita katika imani na falsafa yetu kama Chuo Kikuu Mzumbe kwamba siku zote tunajifunza na au tunapaswa kujifunza ili hatimaye tutumie utaalamu wetu katika kuhakikisha maendeleo ya watu tunaowatumikia baada ya kuhitimu. Hatuna shaka kwamba mtunukiwa wetu wa siku ya leo amejitanabaisha pasi na shaka kwamba yale aliyojifunza katika maisha yake ya elimu na uzoefu wake katika kazi na siasa anayatumia barabara katika kuhakikisha maendeleo na ustawi wa Tanzania ambao amepewa dhamana ya kuwaongoza. Tunathibitisha mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na hadhara hii kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kimepitia na kutazama kwa makini katika muktadha wa misingi ya uanzishwaji wake kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu tangu aingie madarakani, heshima hii inamstahili mtunukiwa. Kutunuku shahada hii ya heshima ambayo ni ya kwanza kabisa kutolewa na chuo hiki toka kuasisiwa kwake ni kielelezo na dhamana ya kipekee na ya kihistoria katika kutambua mchango wake kwenye jitihada za maendeleo endelevu yenye ustawi wa jamii ndani ya taifa la Tanzania na duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kwa heshima kubwa ninaomba kumuhudhurisha kwako na kwa mkutano huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Naomba tusimame tafadhali. Kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa William Mwegoha aweze kumkaribisha mkuu wa chuo kuweza kutunuku shahada stahiki. Mheshimiwa Mwegoha.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, sasa namkaribisha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili mtunuku shahada ya udaktari ya heshima katika uongozi, yaani Doctor of Philosophy, I mean Doctor of Leadership Honoris Causa ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya udaktari heshima katika uongozi, yani Doctor of Leadership Honoris Causa ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Tushangilie.
Asante sana.
Waheshimiwa, naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, mkuu wa chuo na rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro na wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Profesa Saida Yahya Othman, mwenyekiti wa baraza la chuo na wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha Mzumbe, Profesa William Mwegoha, makamu mkuu wa chuo, Profesa Allen Mushi na Profesa Eliza Mwakasangula, manaibu wa makamu mkuu wa chuo, viongozi na wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu Mzumbe, waheshimiwa wageni waalikwa, wahitimu wenzangu wa leo, wanamzumbe wote na wananchi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu Mzumbe, nashukuru. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kushiriki tukio hili. Nalishukuru pia Baraza la Chuo Kikuu Mzumbe kwa uamuzi wake wa kunipa heshima kunitunuku shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi, the Honorary Doctorate Honoris Causa.